Yo, habari mpenzi mtazamaji wa creativeuniconnect. Leo ni siku nyingine tena tuko na interview yetu hapa, tuko na ndugu yetu hapa, tutaenda kumjua ni nani, anashughulika na nini, anafanya nini, anasoma chuo gani, anasoma au ndo chuoni hivyo mambo fulani hivi, kasahau kusoma. Lakini hii ni show pekee ambayo huwa iko hapa kwa ajili ya vijana ambao wako machuoni, vyuoni kule. So kaa hapo hapo na usiondoke, lakini make sure una subscribe, una like and share, alafu mambo yote yakae poa, si ndio bwana? Yo. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Ya kwanza kabisa najisikia furaha na ni jambo kabisa la kumshukuru Mungu kwa nafasi ya upendeleo.
Okay. Okay.
Yamkini angekuwepo mtu mwingine sasa hivi katika interview hii, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa nimepata nafasi ya kuwa sehemu mtu mmoja kati ya siku ya leo.
Okay. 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 Bana, uambie unaitwa nani na pia unatoka chuo gani?
Okay, kwa majina naitwa Christian Kyomo, ni mwanafunzi wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology ambacho kipo Mwenge, Dar es Salaam.
Mwenge, Dar es Salaam.
Yeah.
Pale unachukua course gani?
Pale nachukua IT, Information Technology. Na tunadili na masuala ya sana sana software, ya tunadili masuala ya website, yani developers wa masuala ya computer science, vitu vingi vingi ya information.
Okay. Oh.
Sio kwamba ni information ile ya taarifa, no.
Okay.
Tunadili sana sana na tehama, kitu kama tehama, yes, MIT ya yeah, of course, ya mtu unayesoma IT lazima wewe unafahamu mambo kama hayo.
Tehama, okay. Ma IT. Yenyewe watu wa kuhack watu. Unaweza kuhack mtu? Ulishawahi kuhack mtu?
Kwa sababu hiyo ni process ya hapo hapo ukiangalia
Sasa ulishasema mtu wa IT lazima wewe unajua, kwa hiyo ulishawahi kuhack?
kuhaki kama kuhaki, kwa sababu
Labda ulikuwa una testi.
sasa hapo ni masuala sasa ya kinanii tena, kwa sababu si unajua sasa hivi ni swala ambalo inakuwa kama sehemu fulani ya uhalifu.
Okay.
Ukisema uhaki means kwamba unakuwa unaidungua mifumo ya watu kwamba unakuwa na nia gani, inategemeana na nia gani.
Okay. Labda kuna ile tu unasema ngoja ni testi kuhack kwa sababu si ndo nimeanza kujifunza hii program, nasoma hichi kitu. Kwa hiyo ulishawahi kujaribu labda ukasema ngoja nijaribu kuhack nione inafanikiwa, naweza.
Of course sijai kujaribu.
Sasa unasemaje kitu afu hujawahi kujaribu?
Sisi na mwanasheria. Mwanasheria.
Okay, wewe ni nani sasa? Watu wakisikia Christian ni nani pia tofauti na kuwa mwanafunzi?
Yeah, of course mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nafanya gospel music.
Gospel music.
Yeah.
Okay. Oh. Nataka nijue vipi unaionaje hii industry ya gospel kwa sasa hivi? Range ya zamani na ya sasa hivi ipoje?
Yeah, of course nachoweza kusema kwamba sasa hivi tunamshukuru Mungu, hata sisi vijana tunapata nafasi ya mbele za watu na tunakubalika, tofauti na kipindi cha mwanzoni.
Okay.
Unakuta kijana kama mimi ambaye unakuta yani kuna namna fulani mapokezi yanakuwa ni madogo sana, yani kipindi kile walikuwa yani lazima kwanza uwe unafahamika, sijui kwenye kwaya ama kanisa wewe anakujua, sijui nini, unafahamu unatokea wapi.
Madogo.
Lakini sasa hivi umeona yani mapokezi ya muziki huu ni makubwa sana, kama tu wanavyofanya secular music. Kwa sasa hivi unakuta kijana tu kama mimi ambaye maybe Mungu amenipa talent na kipawa cha kuimba ya, kwa hiyo labda naweza nikaandika nyimbo ya kumsifu Mungu, kumtukuza, nashangaa imepokelewa na watu wengi na hakuna judgment kwamba vipi nini na nini na nini.
Okay. Ndio.
Na sasa hivi nyimbo za gospel zimeenda mbali sana, tofauti na kipindi cha nyuma.
Yeah. Okay.
Sasa hivi tunaona hadi zina yani watu wengi sana wa dini zote wana, kwa sababu wote tunamwabudu Mungu mmoja, is it?
Yeah.
Yeah, of course, na tunapomshukuru Mungu na kila mtu yani inakuwa inamgusa kila mtu kulingana na pale ambapo amefika, aliyepo hai nini. Kwa namshukuru Mungu sana, sasa hivi muziki wa gospel ni tofauti kabisa na zamani.
Okay.
Yeah.
Wewe unahisi mpaka sasa hivi unapouona huu mziki wa gospel, wewe unahisi huu mziki wa gospel unatakiwa uongezwe nini? Yaani unavyouona hapa ulipo sasa hivi kwa vijana hawa wanaofanya huu mziki, yani unatakiwa uongezwe, yani wapi uongezwe ili upate kwenda mbali sana kwa maono yako wewe?
Of course hapo tukizungumzia ukweli na kile ambacho yani kinatakiwa kiongezwe, si swala la kusema kwamba waongeze sijui ufundi wala nini, waongeze tu jitihada, kwa sababu tukiangalia Watu wengi ambao wanafanya mziki wa gospel sana sana huwa wanaanza vizuri, wanaanzaga vizuri sana, lakini at the end of the day wanakuja wanapotea, Wanapoteana katikati hapo.
Wanapoteana.
Sasa sijajua huwa kuna kwaga na shida gani. Kwa sasa kile ambacho wanatakiwa kiongezeke sana sana ni kile kitu ambacho wewe umeitiwa nacho. Hakikisha kwamba unaenda nacho mpaka mwisho. Usije kwa sababu kuna mwimbaji mmoja alisema kwamba alitolea mfano kwamba yeye alikuwa amepanda basi, umeona?
Basi.
Walikuwa na safari ndefu sana, wametembea wametembea usiku na mchana. Sasa ilikuwa kama mida ya jioni, wakati wamekaribia kufika, ilitokea ajali mbaya sana, watu wengi walipoteza maisha, majeruhi mbalimbali. Lakini sasa yeye alipokaa akasema yani aliumia sana, si kwamba watu wamepata ajali nini, japokuwa yeye alipona, aliumia sana. Akasema yani, kwa nini tumesafiri milima na mabonde, tunakaribia kufika kama saa moja tu baadaye, afu gari inaanguka nini. Sema tusipotelee mwishoni, umeona. Kwa sasa kitu kwenye mziki wa gospel, kwenye industry tunaona kwamba wengi sana walianza, lakini hawasikiki kama walivyokuwa mwanzoni. Ni kitu ambacho kinakuwa sana sana kinavunja moyo kwa mtu ambaye labda ni kijana anatamani aanze, anakuwa anajiuliza, "Ah, sasa inakuwaje nini na nini na nini." Kwa kitu ambacho wanatakiwa wawekeze nguvu sana ni jitihada. Kama umeamua kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, hakikisha basi unamaliza moja kwa moja, wala hata usihangaike na vitu vingine vingine hapa vinaweza vikakuharibia ramani. Lakini pia hata kwenye swala la fursa, umeona?
Fursa, yeah.
Ya, sio fursa ambayo inayokuja mbele yako kama kijana au kama sana sana waimbaji, nazungumzia waimbaji wa gospel, umeona?
Ndio.
Ni sio kwamba kila fursa ambayo itatokea mbele yako ni lazima uifuate. Ya, kuna zingine zitakwenda kukuharibia destiny. Yeah, of course.
Sasa utaijuaje kama hii fursa itanipoteza?
Sasa ndo unaangalia sasa unacho wewe una mziki unaoimba, ume aim kufanya biashara au ume aim kutumia kile kipaji ambacho Mungu amekupa kumsifu yeye. Sasa inategemeana. Kama uko financial based, automatically mwisho wake huwa sana sana unakuwaga sio mzuri kwa mziki wa gospel. Na ni wengi sana ambao walikuwa wameendekeza vitu kama hivi. Tunawaona hata ukiingia mitandaoni, story nyingi unazisikia sana. Ya, nadhani wewe mwenyewe pia ni mtu unazunguka sana kwenye hizi page mbalimbali za mitandaoni. Kuna baadhi ya vitu unavisikia ni vitu sana sana vya kawaida. Yeah.
Na umeongelea hapo kwamba watu ajitambue kwamba anaimba kwenye anatafuta financial au anamsifu Mungu, si ndio?
Hapo ndo watu wanashindwaga kuelewa.
Wanashindwa kuelewa. Okay, mimi nataka nikuulize hapo kitu kimoja. Mfano, tumepewa kipawa au mnasemaga huduma, eh?
Yeah, huduma.
Huduma zipo za aina nyingi.
Of course.
Ya, mimi ni mtangazaji, natoa huduma kwa njia ya utangazaji. Umeelewa? Wewe ni mwimbaji, unatoa huduma kwa njia ya uimbaji.
Uimbaji.
Zote ni huduma ila zinapishana.
Ndio.
Umeona? Huduma yoyote kwenda bila hela ni changamoto.
Yeah, of course.
Umeona? Kwa hiyo it means huduma ambayo unaitoa wewe inakubidi uwe na pesa ili upate kuifanya kwa ustadi mkubwa.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa nikirudi hapo unaposema kwamba mtu anaweza akawa anafanya kama biashara, hapo huyo mtu unamwekaje? Kwa sababu hiki kitu kinahitaji uwe na pesa ndio uweze kufanya. Huwezi ukawa huna nauli alafu ukafanikiwa kwenda sehemu ya tukio ulipoitwa.
Ndio. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo lazima uwe na nauli ili uende hiyo sehemu ulioalikwa ukapate kutoa huduma kwa watu. Kwa hiyo hapo unaiongeleaje na kurudisha tena kwenye ile point yako?
Of course hata katika sababu mimi ni msomaji wa Biblia. Hata Biblia yenyewe imesema, kuna sehemu imeelezea kwamba wataendaje wasipopelekwa. Umeona? Ya kwamba inategemeana sasa. Let's say mimi ni mchungaji, umeona? Ninachunga watu, umeona?
Ndio.
Lakini sasa ile huduma ambayo mimi naitoa, je, ni kwamba nitakuwa naamka kila siku naitoa nini na kuna vitu vingine vinahitaji fedha, umeona? Inahitaji fedha. Lakini sasa fedha sijazungumzia kwamba eti mtu unapoimba haitakiwi nini. Of course kwenye huduma yoyote ile, kitu chochote kile kwa dunia ya sasa hivi kinahitaji pesa ili kifike mahali ambapo kimekusudiwa. Of course hata kama ni mwimbaji, Kutoa tu audio, audio ni pesa ndefu sana, umeona. Of course kama huku Dar es Salaam ni pesa nyingi sana. Kufanya video of course vitu kama hivyo Pesa kubwa pia, lakini sasa pointi yangu niliyokuwa naizungumzia ni kwamba hizo pesa unazozitoa wewe ni kwamba unazotengeneza audio, unafanya video, unafanya interview mbalimbali, yani kila sehemu, umeona, unakuwa lengo lako kubwa linakuwa ni lipi haswa, umeona?
Pesa kubwa pia.
Kwa sababu kuna mwingine, mimi kama mimi ninaweza kusema kwamba yani kunakuwa na ule msukumo, yani mzigo unakuwa umebeba ndani kwamba da aisee hapa make usipofanya kitu ambacho Mungu amekupa, at the end of the day utakuja utaulizwa hesabu Utakuja utaulizwa hesabu kwamba wewe ulikuwaga una sauti nzuri, uliifanyia nini?
Kabisa.
Umeona? Wewe kwa mfano wewe hapo ni mtangazaji, umeona? Utakuja utaulizwa, bwana wewe ulikuwa una uwezo wa kutangaza vizuri sana, lakini ona muda umeenda tayari, sasa hivi umezeeka, huwezi kutangaza. Ule kipindi cha ujana wako ulikifanyia nini? Umeona? Of course unasema bwana mimi nilikuwa sijui sina pesa nini na nini. Of course ni kitu ambacho kinakuwa ki make sense. Ya sasa inategemea na huo mzigo uliopewa. Kuna mwingine yani anatumia hicho hicho kipaji anakuwa amesema mimi bwana bila kunipa shilingi kadhaa siwezi kufanya hicho kitu. Umeona? Na kuna mwingine anasema nitafanya namna yoyote hicho kitu nikifanye.
Fine.
Umeona?
Okay. Pia kuna watu wa hapo hapo kwa watu wa gospel wana bei zao constant kabisa, kwamba mimi bila hiyo bana siji kutoa huduma katika kanisa lako au katika tamasha lako.
So unaelewa?
Hawa pia unaongeleaje, wako sahihi ama wanakosea?
I see, katika tukianza kuzungumzia sasa katika masuala ya kiroho ni kitu ambacho sio sahihi, sio sahihi.
Sio kizuri.
Yaani sio kizuri tu, ni kitu ambacho sio sahihi, umeona? Kwa sababu mtu anapokuwa amepewa huduma, sawa, kwa sababu unavyohudumu pale ni kwamba unawahudumia watu kupitia Roho Mtakatifu au kupitia Mungu. Yaani Mungu anakuwa ameweka uimbaji ndani yako, anakushushia lese unapoandika nyimbo anakuwa ame aim hii nyimbo bwana. Sio kwamba kila nyimbo mimi nitakayoimba lazima imguse kila mtu. Kuna watu ambao wataguswa na nyimbo yangu. Sasa hao watu ndio wanapohudumiwa na hiyo nyimbo tayari mimi nakuwa nimefanya huduma. Sasa unapokuwa labda umealikwa sehemu, unaposema bwana mimi bila kiasi kadhaa. Sasa hapo sana sana kusema ni kumtumikia Mungu kwa mazoea. Umeona? Kwa sababu of course Katika Biblia yenyewe imesema kwamba Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele, lakini hazoeleki.
Tumemzoea Mungu.
Umeona bro? Ya, Mungu hazoeleki. Na vitabu vingi vimeonya sana ni kumtumikia Mungu kwa mazoea. Yani ni kitu ambacho sio kizuri sana na yani na kinaua sana ile huduma uliopewa na kinapunguza kibali. Kinapunguza kibali mbele za Mungu.
Kwa hiyo hiyo inakuwa the same na kwa wale watumishi ambao wanasema labda bila 500,000 mimi huwezi kuniona. Nayo ni sawa pia.
Hapana, yani ingekuwa ni hivyo basi Yesu Kristo alipokuja duniani, hivyo Mungu alipouliza ni mtume nani, umeona, basi akasema bwana mimi bila kufanya hivi Mimi siwezi kunituma, umeona?
Bila milioni 1 huwezi kunituma.
Yaani ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu naona sio kizuri.
Okay. Yeah, tuachane na hivyo, tuje kwenye hii game yako ya muziki ambayo unaifanya kwa sasa hivi, unaona matokeo yake au upokeaji wake wa hiyo kazi yako ukoje mpaka sasa hivi?
Yeah, of course namshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri, makubwa. Mpaka kufika hapa means kwamba kuna kazi zangu umeziona na umekuwa interested, ukasema kwamba it's better tukaja tukazungumza mawili matatu. Yeah, of course nilianza katika mazingira magumu sana. Mazingira magumu magumu sana ambao kiasi kwamba yani angekuwa, siwezi kusema angekuwa mtu mwingine kwa sababu mtu mwingine ndo mimi, umeona? Yani ni wakati ambao kuna namna unataka ukate tamaa, yani kuna namna unataka ufanyie, yani unaona kama mazingira hayaeleweki, umeona? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipofanikiwa kutoa audio yangu ya kwanza ile, of course japokuwa nilitumia gharama kubwa, lakini mapokezi yake yalikuwa mazuri. Nimsikilizisha kuna brother yangu mmoja, ni yeye jamaa anafanya ni producer.
Producer.
Lakini pia ni anapiga mziki kwenye Anaitwa Crash.
Anaitwa nani? Crash,
Crash, yeah, kama unampata. Alivyosikiliza akasema this is good song, ni kwamba ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo tukaongea naye pale, akanitafutia interview, I think the first day tukaonana pale Kiss FM.
Kiss FM, yeah.
Ya, kwangu mimi ni hatua kubwa sana, nimeona kama ni mapokezi mazuri. Ya, kwa hiyo sasa ukiniuliza kwamba mapokezi ambayo ya muziki, japokuwa watu wengine wanaweza kuona ni madogo, ila kwangu mimi ni hatua kubwa sana.
Ni hatua kubwa.
Ni kubwa, yani nimepokelewa vizuri sana.
Okay. Umesema pia ulitumia gharama kuweza kuachia hiyo audio. Si ndio? Ni audio tu bado haina video, si ndio?
Ya, video bado zipo kwenye project bado tunahangaikia.
Kwenye process. Okay. Hiyo hela ulitoa wapi wewe kama mwanafunzi ambaye uko chuo?
Of course kwa sababu hii ni malengo nilikuwaga nayo tangu muda.
Kwa hiyo ulikuwa unajikusanya?
Yani tangu nasoma advance, tangu nasoma kidato cha tano, kidato cha sita, nilikuwa na mawazo kwamba the day nikija kufika Dar, sababu walikuwa wanaita mjini huko, sababu kule kuna mazingira ambayo yanawezesha sana urahisi wewe kufanyaje kitu ulichonacho kuwafikia watu, lakini kinahitaji nini?
Kuonekana mapema. Pesa.
Gharama. Sasa kwa hiyo ndo pale nikaanzaga kuwaza kwamba of course mazingira ninayotoka mimi sio supportive, umeona, lakini it doesn't matter, yani kwamba ninakotoka ni kugumu, afu na mimi ndo nina nini, yani ni wakati ambao niliwaza sana nikasema, yani bila mwenyewe kujichekecha akili haiwezi kuwa.
Kwa sasa ulifanyaje hapo? Ulikula bumu, ukalipia music au ulitoa wapi au ulipiga kwenye ada hapa ukatoa music? Tunataka tujue ile hela ya kwenda studio ulipata pataje?
Of course kuna nyingine nilipata huku chuoni, lakini kuna nyingine niliyotoka nayo.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa huko ulijibana bana chuoni hapa matumizi matumizi
Of course lazima ujibane, lazima ukitaka kufanya utengeneze uishi kwenye ndoto.
ili utengeneze ndoto yako. Okay. Kitu kizuri sana. Mtazamaji wa CUC Show, nadhani unaelewa show yako pendwa kabisa, lakini nataka nikukumbushe sehemu ni moja tu ambayo utapata furniture kali, na hapo ni Tinale Home Decor. Bana, hawa ni wauzaji wa furniture aina zote na ambazo ni mpya kabisa. Zile wanasemaga unajua lazima ufuate matoleo mapya. So cha msingi ni wewe kwenda kwenye peji yao pale Instagram, naandika Tinale Home Decor, alafu angalia pale zile picha zao, scroll vizuri, alafu chagua unachojitakia, alafu waambie bana nataka hiki. Wanapatikana Mbezi Beach, kituo ni Makonde. Ukifika pale Makonde utakutana na CLD kubwa kabisa imekaa pale, alafu utaelekea maeneo hayo na mambo yote yatakaa sawa. Mimi nakupa tu mchongo kwa wewe ambaye unapenda kupendezesha nyumba yako. Yes, tuko hapa na tunaendelea na show yetu, tuko na Christian, si ndio?
Yeah.
Ya, Christian, turudi kwenye hii game yako kwa sasa hivi unafanya gospel. Changamoto ni nini hasa ambazo zinakukabili? Kumbuka wewe pia ni mwanachuo. Changamoto ni nini hasa?
Of course changamoto kubwa katika mziki huu ambao nafanya. Yani changamoto ni nyingi sana, lakini hizo nyingi zinaweza kusolvika, lakini ipo changamoto kubwa moja tu ambayo kwa upande wangu imekuwa yani ni changamoto kweli kweli.
Ni nini hicho kitu?
Swala zima la financial, yani changamoto ya kifedha inakuwa shida sana.
Okay. Okay.
Yeah, of course kwa sababu kufanya audio, kwa sababu nilipofanya nifanya kwa producer mmoja anaitwa Click Master.
Click, okay.
Yeah, Click Master kama unampata ni producer mkubwa kwa hapa Dar es Salaam.
Mkubwa ya.
Yeah, yeye ana gharama, lakini pia unahitaji kufanya video na katika mziki unahitaji uwe na wimbo mmoja, unataka kuwa na nyimbo za nyingi nyingi, umeona?
Ya, nyimbo za kutosha, yeah.
Yeah, lakini pia video za kutosha ili hata mtu akienda kuview katika channel yako basi aone vitu vingi kule, aweze kuwa interested na nini na nini na nini na nini.
Okay.
Lakini sasa kufanya hivyo vitu mzee, sio mchezo.
Sio mchezo.
Ya, kwa mimi naona kama hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Okay.
Ila ukiachana chuoni ni mambo ambayo yenyewe ni ratiba tu zinapangika, kwa sababu chuoni ni tofauti na shule za kawaida, sababu chuoni kunakuwa na ratiba kwamba kwa wiki utaingia mara nne, utaingia muda fulani muda fulani, kwa kuna muda ambao utakuwa free.
Okay.
Sioni kama ni shida sana.
Okay.
Kwa hiyo ni swala tu la kupangilia ratiba nini na nini. Yeah.
Mwaka ngapi chuo sasa hivi?
Chuoni hapa niko mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza. Una miaka mingapi mbele ni hapo?
Hapo kama miwili tu.
Miwili.
Yeah.
Sasa hapa unajua kuna watu wengine waga wanakuwaje? Wakienda chuo wanakuwa na ule moto wa kitu ambacho wako nacho, lakini kuna muda ukifika wataona masomo yamechanganya. Unajua unavyopanda daraja, of course vitu vinazidi kuwa vigumu pia na vinazidi kuchanganya changanya.
Yeah, of course. Yeah.
Wewe Kuna wengine wao wanafanya vile, lakini after mwisho wa siku wanaacha career ambayo wanaifanya, wanaachana na kama ni mziki, kama ni nini, anaacha, anasema kwamba asome. Wewe kwako umejipangaje na hiyo miaka ambayo bado hujamaliza?
Yeah, ingekuwa ni hivyo, mimi ningekuwa basi nimeishia yani nyuma kabisa. Yaani ingekuwa kwamba ni masomo yakichanganya unaacha kufanya hicho kitu, basi ningekuwa nimeshaacha zamani sana. Kwa nimeacha zamani sana. Sababu mimi mazingira of course niliyopitia ni magumu.
Changamoto.
Changamoto yani za shuleni wapi na wapi na wapi. Ilifika stage nikaamua tu nitulie, umeona? Yeah, of course kama pale kumaliza form 4 pale mambo ni mengi, kuingia form 5, form 6, masomo yani kama unavyoelewa kule. Afu na penyewe unataka kufanya muziki, kwa hiyo unaona hapa, hebu ngoja kwanza nisikilizie kwanza, nisome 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 nisome, afu baadaye nitaendelea. Kwa hiyo sasa nilikuwa na uwezo wa kusema hebu ngoja bwana niache kwanza mimi nisome. Hii masuala ya muziki bwana mimi siwezi.
Niache.
Nilikuwa na uwezo huo.
Malengo yako kwenye muziki wa gospel ni nini sasa? Tuyajue sasa sisi ambao tutakuwa wa fans wako, wafuatiliaji wako, tutapenda kupokea neema kutoka kwako.
Yeah, of course.
Malengo yakoje?
Yeah, malengo ambayo mimi namuombaga sana Mungu anisaidie. Of course mimi nataka kuja kuwa mwimbaji mkubwa sana. Mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za gospel Tanzania, even East Africa, or even Africa, the world. Ikiwa Mungu atakuwa amependezwa, umeona, kwa sababu ni kitu ambacho huwa nina wish. Huwa na wish siku zote tangu nilipogunduaga kwamba nina kipaji. Nikasema let me do this. If God will pleased, kama Mungu atakuja atapendezwa, anisaidie. Kwa sababu mimi na malengo makubwa sana. Mengine anajua Mungu, lakini sasa katika maisha hutakiwi kujipa asilimia wewe kama mwanadamu, kwa sababu mengine yote tunamwachia Mungu, umeona?
Ndio. Kabisa.
Siwezi kusema bwana mimi nataka sijui kufanya nini kufanya nini, wakati Mungu anajua kabisa huu bwana hata wiki hatoboi. Umeona? Kwa hiyo sasa mengine huwa tunamwachia Mungu. Lakini malengo, mtu akiniuliza malengo kama malengo, naweza nikamwambia hivyo.
Unatamani kufanya nyimbo na msanii gani mpaka sasa hivi ambaye yupo kwenye chat kwenye upande wa gospel?
Yeah. Wengi sana.
Nitajie mmoja, tunataka mmoja.
Mmoja. Of course kama hapa sana sana wakina Brother Joel Lwaga.
Joel Lwaga. Mmoja tu nimetaka.
Joel Lwaga. Yeah.
Usiogope, najua ni wengi.
Of course, of course ni wengi.
Hawatajisikia vibaya kwamba hujawataja, no, ila ni mmoja tu nilitaka. Okay, na hebu waambie nyimbo yako inaitwaje, lakini pia waambie unapatikanaje, wakitaka kuitafuta nyimbo yako wanaipataje pia.
Yeah. Kwa majina naitwa Christian, ambao hiyo nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platform zote. Ukiingia ukiandika Christian Kyomo unazipata nyimbo zangu. Sasa hivi nimeachia wimbo mmoja ambao unakwenda kwa jina la Unanipenda. Ukiandika Unanipenda, yani sehemu yoyote ile ukiandika kwenye platform yoyote, iwe ni YouTube, Boomplay, wapi wapi, unakuta nimerelease audio yangu pale, na nyingine nitaendelea kurelease kadri muda unavyozidi kusogea. Cha msingi ukitembelea katika channel yangu ile ya YouTube, usisahau kusubscribe ili inapotoka nyingine pale aweze kuwa informed na kuweza kusikiliza, lakini pia ya kuhudumiwa, kwa sababu najua nafanya huduma pia vile vile.
Okay, mpenzi mtazamaji wa CUC Show, nadhani umeelewa show yako pendwa kabisa, lakini nataka nikukumbushe kwa wewe kijana ambaye uko chuo na unajiuliza wapi utaonyesha kitu ambacho uko nacho. Sehemu ni moja tu, ni Creativeuniconnect. Ingia pale Instagram andika Creativeuniconnect, lakini pia nenda YouTube pale andika Creativeuniconnect, nenda TikTok andika vivyo hivyo. Ukishamaliza pale utakuwa unaona nini kinachoendelea. Utaona vijana wengi wenye vipaji, lakini wewe kama una kitu chako, ni mjasiriamali, unafanya kitu chochote, tuletee hapo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0766 alafu 10 11 03. Tucheki hapo, tuambie bwana bana, mimi na kipaji fulani au mimi ni mjasiriamali, alafu sisi tutadili na wewe perpendicular. Naitwa Mr. Face, ingia Instagram pale utanipata kama Mr. Face underscore na mambo yote yatakuwa sawa. Yep.